Bana, leo kwenye Top 10 Countdown ya The Third TV nimekusogezea listi ya warembo 10 wanaoitikisa nchi ya Tanzania kwa sasa. Lakini bwana, warembo hawa right now, muda huu tunavyozungumza, wapo single, yani hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Oh yes. So tutakwenda kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 10, lakini kabla ya yote mimi naomba nikukumbushe tu subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na mastori yote burudani kila siku, bila kusahau breaking news pia. Okay, basi moja kwa moja tudondoke kwa list yetu, tuifungue, tuanze na namba 1 ambayo hii imekwenda kwake mrembo ingizo jipya kutoka katika record label ya The African Princess. Hapa namzungumzia mtoto mzuri bwana Yammy. Of course Yammy huyu ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana katika industry ya Bongo Flava, lakini sasa siku si nyingi alifanya interview katika kipindi cha XXL pale Clouds FM, na Yammy aliweza kufunguka na kutuweka wazi mwenyewe kwamba yeye kimahusiano kwa sasa hana mtu yoyote, yani yupo single, jimbo liko wazi. Yeah, na kama utakuwa na kumbukumbu fresh, Clouds walikuwa na kampeni yao ya mapenzi mubashara, so wakawa wanahitaji kufahamu status za mahusiano ya wasanii mbalimbali. Kwa upande wa Yammy, yeye ilipofika zamu yake akatuambia kwamba jimbo lipo wazi, yani yupo single. So anyway, huyo ni Yammy bwana katika namba 1. Hapa hatuna doubt kabisa, kwa sababu pia hatujawahi kumuona Yammy akiwa amejisogeza ama mtu yeyote akijisogeza kwa mrembo huyu bwana, au sio? So labda tuendelee kusubiri. Namba 2 bwana imekamatwa na mrembo machachari kwelikweli, mrembo mwenye kipaji kikubwa sana cha muziki kutoka kodi ya 255 Bongo, na ni mrembo mwenye umri mdogo sana. Hapa namzungumzia Abby Chams. Huyu naye pia alikwishawahi kufunguka katika moja kati ya mahojiano na wanahabari, naye pia akazungumza wazi kabisa kwamba yupo single, au sio bana? Yao, kulikuwa na tetesi kwamba Abby Chams yupo katika mahusiano na Young Lunya, lakini mwenyewe akakanusha, akapinga kabisa kwamba hapana, haipo hivyo kama ambavyo watu wengi wanadhani. Okay, yes, wapo pia ambao walishawahi kudai kwamba mtoto huyu bwana yupo katika mahusiano na Konde Boy. Noma sana, lakini baadaye tukaja kumuona pia yupo katika pari za WCB Wasafi, so hiyo ikawa ni wazi kabisa kwamba hizi ni tetesi tu, lakini yeye kama yeye status yake ya mahusiano ni single. So huyo ni Yammy katika nafasi ya pili, na watatu ni mrembo Nai kutoka kodi ya 255 Bongo. Of course huyu naye pia ni mmoja kati ya warembo wenye umri mdogo sana kibongo bongo hapa, anayejihusisha na masuala ya urembo, yani fashion, pamoja na video vixen pia. So hii leo ameweza kuteka hisia za watu wengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course ana trend sana mpaka time hii ambapo ninazungumza na wewe, au sio bwana? Okay, na hii ni mara tu baada ya kupost picha yake and then kuandika caption ambayo inasomeka kwamba anatafuta mume kwa sasa, yani anatafuta mchumba ambaye anaweza akamuoa, na mahali anayohitaji yeye ni kitabu cha dini tu. So hii inatuonyesha wazi kabisa kwamba mtoto huyu kwa sasa bwana, jimbo lipo wazi pia, naye pia ni mmoja kati ya single lady, au sio, warembo wazuri sana ambaye bado yuko single. So kama naye pia anaweza kuwa ni mmoja kati ya washikaji ambao wanazichanga karata zao, anatafuta mtoto wa kuoa, basi mtoto huyo hapo bwana ambaye tayari amekwisha weka wazi kwamba right now anatafuta mume. Oh yeah, nafasi ya 4 imekwenda kwa mrembo Zuchu. Of course hapa nadhani hapana ubishi na wala hapana utata kabisa. Ukibishana labda uwe tu umeamua mwenyewe kubisha, au sio? Zuchu siku za hivi karibuni, siku si mingi sana, ni juzi kati tu hapo ametoka ku break up na Diamond, yani kuachana, na wote wawili wakaweka wazi kabisa kupitia Instagram account zao official na kutuambia kwamba wao kwa sasa ni kaka na dada, na hiyo ni kauli ambayo ilitolewa na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu kwa upande wake yeye aliweza kuposti a heartbreak and then akasema kwa sasa I'm single, and then baadaye muda mchache Diamond Platnumz naye pia akadondoka katika Instagram account yake official akaandika kwamba yeye na Zuchu kwa sasa ni Kaka na dada, lakini wanajitahidi kutuonesha kwamba hawana ugomvi wowote baada ya hapo jana Diamond Platnumz kumnunulia Zuchu cheni ya gharama kubwa sana. Anyway, so huyo ni Zuchu katika nafasi ya 4, na watano bwana ni Fahyvanny. Okay, so na kwa wafuatiliaji wa mastori ya burudani pia kwa upande wa Fahyvanny hapa nadhani hatuwezi kuwa na doubt kabisa, kwa sababu Faima ilikwisha semekana kwamba amerudiana na Rayvanny mpaka baadaye kutoka tetesi kwamba mtoto huyu bwana amebeba ujauzito wa Rayvanny na nini, mambo ikawa ni mengi kwelikweli, lakini right now mambo yamebadilika, na hii ni mara baada tu ya Rayvanny kuonekana amempost Paula siku za hivi karibuni, na ikumbukwe kwamba Rayvanny alikuwa na Faima back in days, siku za nyuma kidogo, lakini baadaye akaja kuhamia kwa mrembo Paula. Okay, so Paula alimteka Rayvanny kutoka kwa Faima. By that time I mean Faima alikuwa tayari amekwisha kuzaa na Rayvanny, na baada ya Rayvanny kwenda kwa Paula, baadaye wakaja wakaachana na nini, lakini right now inasemekana kwamba Rayvanny amekwisha kurudiana na Paula mpaka kufikia hatua ya kumpost kwenye akaunti yake hapo juzi kati tu. Noma kweli kweli, mambo ni mengi sana. So kwa sasa status ya mahusiano ya Faima yupo single. Okay, itifaki imezingatiwa, au sio? So kama unahitaji kupeleka proposal, ladies and gentlemen, yeah, this is what it is. Okay, na namba 6 bwana imekwenda kwake Rushaina. Yeah, so far Rushaina naye pia ni mmoja kati ya warembo ambao wanaitikisa sana nchi ya Tanzania kwa sasa, ikiwa anazidi kuwa star siku baada ya siku. Kwa sasa tunafahamu kwamba tayari amekwisha sign deals tofauti tofauti, ni ambassador huyu, yeah, yani ni balozi wa makampuni mbalimbali kwa sasa ambao amekula nayo deal, na hii ni kutokana na namna ambavyo amepata ustar kwa siku za hivi karibuni. So mara tu baada ya kuachana na Haji Manara, mrembo huyu bwana mpaka hii leo hajapata bado mtu mwingine. Yeah, yes. Na kama angepata basi tungefahamu tu, au sio bwana? Yeah, so far mrembo huyu hapa bwana, naye pia ni moja kati ya warembo ambao wapo single. Okay. Namba 7 imekwenda kwa Kajala. Of course Kajala naye pia kama angekuwa amekwisha pata mtu mwingine baada ya kuachana na Harmonize, basi kwa maisha ya mastaa wetu tungefahamu tu, hakuna kitu ambacho tungeweza kufichwa hapa bana.
This
So huyu hapo ni Kajala bwana, ambaye naye pia kwa sasa ni mrembo ambaye tunamuona akiwa peke yake muda mwingi sana.
yellow light and I'm still waiting. Perfect picture, I'm still painting. Going strong, but I'm still fainting.
And by the way, kuna tunatakiwa kutofautisha hapa kati ya kuwa kwenye mahusiano na kuwa na danga, au sio bana?
You dey use me play, but I'm not joking. Beneath my mask, a soul is wasting. Fall for you, Joe, I me.
Anaweza akawa anadanga na mume wa mtu
But if you give me your love, you let
au sio? So tuachane na mambo hayo ya kuwa na washikaji nini wa kuspend nao time hapa na pale, lakini kwa serious relationship kwa sasa Kajala hapana, yupo single.
This year, blessing.
Okay. Namba 8 imekwenda kwa Tunda Cappuccino ambaye huyu naye pia ni mrembo, of course anatikisa kibongobongo right now, na alikuwa kwenye mahusiano na msanii wa Singeli hapa kutoka Kodi 255 Bongo, namzungumzia Meja Kunta ambaye baadaye alikuja wakabwagana na nini, mambo yakawa ni mengi sana. Na juzi kati hapo siku ya Valentine Day Meja alimposti bwana huyu mrembo and then akaandika maneno mazuri kweli kweli. Lakini sasa kitu cha kushangaza, mrembo huyu akaja na kucomment kwenye post ya Meja Kunta na kumwambia amkome kabisa. So hii inaonyesha ni wazi kabisa kwamba mrembo huyu bwana kwa sasa jimbo lipo wazi na pia yupo single, au sio bwana? Kwa sababu hatujaona tetesi zozote wala skendo zozote za kuwa na mtu mwingine kimahusiano kwa sasa. Huyo ndo Tunda Cappuccino katika nafasi ya 8, na wa 9 ni mrembo Angela. Huyu ni mrembo ambaye alijitoa katika record label ya Konde Gang kwa mikiki mikiki mingi sana, na alijitoa mwishoni mwa mwaka 2022. So Mrembo huyu bwana naye pia tangu hata akiwa katika record label hiyo ya Konde Gang hatukuwahi kumuona akiwa na bwana kabisa, au sio? Japo baadaye kaja kusemekana kwamba mrembo huyu alikuwa na ujauzito, japo wengi walihisi kwamba ujauzito ule ni wa Harmonize, lakini baadaye official statement tulikuja kupenyezewa kwamba mrembo huyu alikuwa na ujauzito wa mtu mwingine kabisa, wala si Harmonize. So alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, lakini baadaye wakaja wakazinguana na nini, ujauzito huo ukaja ukatolewa. So right now mrembo huyu yuko single, anaendelea kujifariji mwenyewe, au sio? Okay, tumalize nafasi ya 10 right now ambayo imehitimishwa na Gigy Money. Of course Gigy Money alikuwa yupo kwenye mahusiano na mshikaji ambaye alikuwa wanapendana sana, okay? Yeah, mwaka 2022 kuelekea mwishoni mwishoni hivi penzi lao lilikuwa ni la moto sana na huyu jamaa, lakini baadaye kufikia mwaka 2023 Gigy Money bwana akaja kututambulishia pia mshikaji mwingine ambaye ni msanii wa Singeli, huku akituambia kwamba mshikaji ana pesa chafu sana, yani jamaa ni bilionea, okay? Yes, lakini right now huyo jamaa bwana tayari wamekwisha bwagana na mshikaji tunamuona akiwa ana enjoy na Masha Love kwa sasa, na Gigy na Masha kwa sasa wanaonekana wazi kabisa mahusiano yao tena ya ushikaji si mazuri, yani hawana ushikaji tena. So hii inataja kwamba sababu kubwa ni Masha kumchukua bwana huyo kutoka kwa Gigy Money, msanii wa Singeli, au sio bwana? Okay, so right now Gigy Money yuko single na pia ameingia katika list. So hiyo ndo list bwana ya warembo 10 wanaoitikisa nchi ya Tanzania kwa sasa, lakini kimahusiano wapo single. Yeah, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usiwapitwe na stori zote za burudani kila siku.